Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unaweza kupata taarifa zetu saa 24 pindi ambapo unapokuwa ukiweza kuzihitaji taarifa, unakuwa unaweza kuzipata pasipo kuanza kusechi huku na kule kutafuta taarifa. Huku wewe kazi yako ni moja tu, kuingia kwenye channel yako Winner Media. Hii itakuweza kukusaidia wewe kuwa unapata notification ama ujumbe kwamba kuna taarifa mpya, unabonyeza tu na kuweza kuingia kwenye channel yako ya Winner Media. Pia maoni yako ni muhimu sana, ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu, basi tunaacha comment hapo chini ili kuweza kujadili mawili matatu kama ilivyo kuwa siku zote. Bada pia nimekusogezea taarifa kuhusiana na mtanange wa klabu ya Young African, mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa. Unafahamu kwamba ndio story kubwa kweli kweli sasa hivi barani Afrika, ukifahamu ya kwamba sasa hivi hapa nyumbani Tanzania tupo na Al Ahly, tupo na Mamelodi Sundowns, wapo wote Tanzania, yani wale majanti wakubwa wa bara Afrika wote wapo katika ardhi ya Tanzania wakiweza kusubiri mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa hatua ya kwanza kabisa, ambapo Simba na Al Ahly, Yanga na Mamelodi Sundowns. Sasa kuna mtanange wa klabu ya Young African leo mapema kabisa wameweza kufanya mkutano na waandishi wa habari kati ya kocha Miguel Gamondi wa klabu ya Young African, na hapo anazungumzia kocha wa Mamelodi Sundowns Mokwena, huku akiweza kuzungumzia kila mmoja kuhusiana na kikosi chake na vipi amejiandaaje na mtanange huo mkubwa kabisa ambao unatarajiwa kwenda kupigwa hapo tarehe 30 majira ya saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa taarifa ni kwamba tukianza na kocha wa Mamelodi Sundowns, cha ajabu ambacho kimeweza kutokea katika siku ya leo katika mkutano wa waandishi wa habari ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni kocha huyo kuweza kukifahamu kikosi cha klabu ya Young African kwa undani kabisa, akiweza kuwataja wachezaji wote wa klabu ya Young African kuanzia goalkeeper mpaka mfungaji. Hapa nazungumzia kina Pacome Mzize, akawazungumzia kina Musonda, akazungumzia Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Djigui Diarra goalkeeper, wote wameweza kuwazungumzia na kuweza kuwaelezea makali yao na wapi ambapo atakwenda kupazuia ili aweze kufanikiwa kuweza kupata ushindi. Ni kitu ambacho pia kimeweza kuwastaajabu. Ni mara chache sana makocha kuweza kuwajua wachezaji na kuwataja kwa majina, tofauti na wengine wanakuwa wanaijua timu lakini sio wachezaji wote ambao wameweza kuwaelezea kila mmoja na ubora wake. Kitu kingine sasa kikubwa kabisa ambacho kimeweza kuzungumzwa na kocha Miguel Gamondi kwenye mtanange huo, Miguel Gamondi ameweza kuzungumzia hali ya kikosi cha wachezaji wake, akiweza kuzungumzia kuhusiana na hapa nazungumzia Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra ambao inavyoelezwa mpaka sasa hawajaweza kufika kambini katika kikosi cha klabu ya Young African, kitendo ambacho anasema kwamba ni utovu wa nidhamu kwa sababu ni muda wa kuwa kwenye mechi, ni muda wa kujiandaa na mechi, lakini wao mpaka hivi sasa hawajaweza kudondoka kwenye viwanja vya mazoezi, kitendo ambacho kinaleta taswira mbaya kuelekea mchezo huu, huku akiweza kuwataja nyota watatu wakubwa ambao kwa mujibu wa Ally Kamwe alikuwa akiweza kusema wanaendelea vizuri na pengine wataweza kuwepo katika mtanange hiyo, lakini taarifa ni kwamba kuhusiana na Yao Yao ama Yao Kouassi, Attohoula Yao Kouassi, unavyoambiwa ni kwamba Attohoula Yao Kouassi ni majeruhi na hatoweza kuwepo kwenye huo mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hivyo basi amekuwa akiweza kulizungumzia swala hilo na akiweza kulitolea ufafanuzi akisema ya kwamba Attohoula Yao Kouassi bado ni majeruhi na hatoweza kucheza kwenye mchezo huo kama ilivyokuwa ikiweza kuelezwa hapo awali. Kitu kingine ambacho mtu mwingine ambaye ameweza kumzungumzia ni namba 6 Khalid Aucho, akasema ya kwamba Aucho naye pia ni majeruhi, bado hayuko vizuri kwa kuweza kucheza mtanange huo. Kwa hiyo katika mtanange huo ataweza kumkosa Khalid Aucho katika nafasi yake, na unafahamu kabisa ubora wa Khalid Aucho, jinsi ambavyo anavyokuwa akiweza kutengeneza mashambulizi katika eneo lake namba 6, akigawa mipira na kukaba na kuweza kuzuia mabeki zake wawe salama nyakati zote. Kwa hiyo huduma hiyo atakwenda kuikosa kwa Khalid Aucho. Mtu mwingine ambaye ameweza kumzungumzia ni Pacome Zouzoua ambaye ameweza kufunguka kusema kwamba Pacome Zouzoua naye pia anakosekana katika mchezo huo, akisema ya kwamba Pacome ni majeruhi, hivyo basi hatakuwa katika sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kumenyana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na ikumbukwe kwamba ubora wa Pacome Zouzoua, na unafahamu shughuli yake, ni moja kati ya wachezaji muhimu kweli kweli kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Umeweza kushuhudia mara kadhaa akiweza kuivusha klabu ya Young African kusonga mbele zaidi katika matukio muhimu, na mpaka sasa ndio mfungaji kinara kwenye kikosi cha klabu ya Young African katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kukosekana kwake unafahamu ya kwamba ni pengo kubwa mno, sio mpaka nikuelezee, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo naye pia anakosekana katika mchezo huo. Mtu mwingine ambaye anakosekana ni Kibwana Shomari. Kocha Miguel Gamondi ameweza kumzungumzia kwamba Kibwana Shomari pia na yeye anakwenda kukosekana katika mchezo huo muhimu kweli kweli. Hivyo basi kwa uchungu mkubwa kabisa Miguel Gamondi ametangaza nyota hao wanne kukosekana katika mtanange wa Mamelodi Sundowns, na taarifa hiyo imeweza kutolewa kwenye mkutano wa waandishi wa habari. We, maoni yako ni ya wapi? Unafikiri kukosekana kwa nyota hao Yanga itakuwa imebeba mzigo mzito kwenda kutafuta matokeo ama itakuwaje? Kumbuka ya kwamba Yanga wanahitaji kuweza kupata ushindi kuelekea katika mchezo wa pili ambao utakaopigwa kule South Africa. Ikumbuke ya kwamba hii hapa ni robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukipigwa tu ni nje, hakuna mambo ya mechi ijayo wala mechi ipi tena. Tusubiri kuweza ni nini ambacho kitakachotokea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.